Nichukue fursa hii kuwapa taarifa mchezaji wetu Kouassi Attohoula Yao, yeye amefanyiwa operation mbili ya goti na operation ya enka. Hivyo mchezaji Kouassi Attohoula Yao hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kitakachocheza mchezo wa siku ya Jumamosi, na kwa mujibu ya taarifa ya daktari, Kouassi Attohoula Yao atakuwa nje ya uwanja kwa wiki zitakazoanzia 4 na kuendelea. Tupa minimum ya wiki 4, maximum ya wiki 6. Ndio kipindi ambacho Young Africans tutamkosa mchezaji Kouassi Attohoula Yao kwa mujibu wa taarifa ambayo madaktari wa klabu yetu wametupatia. Mchezaji Maxi Mpia Nzengeli yeye anaendelea vizuri na tunatazamia kuwa naye kwenye sehemu ya mazoezi ya kikosi chetu, na kama mwalimu ataona fitness yake imefika pale ambako anaweza kumatch na wenzake kwenda kwenye mchezo mkubwa, basi atapewa nafasi. Lakini kwa taarifa yake ya majeraha, Maxi Mpia Nzengeli anaendelea vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hiyo ni taarifa kamili ya timu yetu kwenye upande wa ratiba ya mazoezi na ratiba ya majeraha. Taarifa ya pili ni kuhusu sasa wageni wetu MC Alger. Kama club, kwa mujibu wa kanuni ambazo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika huwa zinazielekeza club kufanya, hasa unapokuwa mwenyeji wa mchezo, ni kuhakikisha unapata taarifa ya mgeni wako, anawasili lini, anawasili saa ngapi, ili yale ambayo kanuni na kuelekeza kuyafanya kama timu mwenyeji uweze kuyatekeleza kwa asilimia 100. Kama kuna ujumbe tutautuma vizuri kwa wachezaji wetu ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Kama kuna ujumbe tutaiambia Afrika vizuri tuelewe ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Yaani hiyo ni jukumu letu sisi wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu hii inayoitwa Yanga. Mara ya mwisho nimekaa kwenye kiti hiki nazungumza kuelekea mechi ya TP Mazembe, niliwaambia ni kwa kiasi gani Mwenyezi Mungu ametupa bahati na anatupenda kutupa nafasi ya pili ya kugombea kwenda robo fainali. Leo hii tunazungumza mechi ya mwisho ya makundi, Yanga ikishinda tu hiyo mechi kwa magoli yoyote, tumekwenda robo fainali. Lakini miezi iliyopita nyuma hapo tulikuwa tunazungumza hatuna pointi hata moja baada ya michezo miwili ya kwanza. Tukapata pointi moja kwenye mchezo wa tatu wa makundi. Ndugu zangu, si jambo jepesi na tusilichukulie poa hii bahati na baraka Mwenyezi Mungu ametupatia kwa klabu yetu ya Young Africans. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tukazishambulie tiketi kwa wingi. Vituo tumeshavitangaza,